Ndugu wanahabari, leo nataka nigusie masuala matatu, na moja ni kuhusu swala la katiba mpya, lakini la pili tetesi za yale yanayojulikana kwamba au yanayosemwa kuhusu SUKUMA GANG, lakini la tatu ni swala la kesi inayomkabili mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Ni ukweli usiopingika kwamba katiba mpya na uandishi wa katiba mpya ni jambo la muhimu sana nchini mwetu kwa nyakati hizi. Hakuna anayekataa kabisa. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao ninakiri kwamba katiba ni swala la muhimu sana, pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan naye amegusia hili na akasema kwamba swala la katiba mpya ni muhimu, lakini kwenye nchi lazima vipaumbele viwepo. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo analiona umuhimu wa swala hili ambalo yeye hata kwa historia yake ameshakuwa makamu mwenyekiti wa bunge lile la katiba. Hili la katiba sio geni kwa wana CCM. CCM inalipenda, inaliunga mkono, na juzi Mheshimiwa Rais wakati anafanya swala la uzinduzi wa chanjo ya Uviko 19, naye mwenyewe akashiriki kuchomwa kama kiongozi wa taifa hili, alisema nchi yetu inapitia katika wakati mgumu kiuchumi, lakini la katiba mpya analiunga mkono masuala ya katiba, lakini kwa sasa ni swala la muda tu. Bado nchi inakabiliwa na swala la Uviko 19, COVID-19, ambalo kila mtu ameona madhara yake. Na sisi ambao tunaishi mkoa wa Arusha, kanda ambayo ni ya utalii, tumeathirika zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Na ninyi mnafahamu kama kuna eneo ambalo limeathirika na majanga ya kimataifa kama Uviko 19, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na maeneo haya yote ambayo ni maeneo ya utalii nchini mwetu, tumeathirika kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaposema anataka kushughulikia masuala ya uchumi, sisi watu wa Arusha, sisi watu wa huku ukanda huu ambao ni watu wa utalii, na nadhani na Zanzibar pia kwa upana wake, watu wa kawaida, wakina mama ntilie, vijana waliokuwa wanashiriki, madereva wa utalii, tour companies, wote ambao wamefilisika. Rais akiongea lugha kama hiyo, sisi tunamuelewa sana. Kwa hiyo kwa chini ya miezi 4 sioni kama ni uzalendo, huu ni uroho wa madaraka tu. Ndio maana watu wanahangaika ili Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais alishatoa pia upenyo. Baada ya kuwa rais alisema nataka nikutane na vyama vya upinzani vyote, nataka nikutane na wadau wote, tuongee kuhusu masuala ya nchi yetu. Ni mama anayedhihirisha kwamba ana upendo, ameongea sio mara moja, ni mnyenyekevu. Imekuwa ni hulka ya wanasiasa popote duniani, anayeshinda na anayeshindwa unakuta mawazo yao ni tofauti. Ni ushuhuda usiopingika kwamba uchumi kweli umeharibika. Mimi nina imani na Mheshimiwa Rais, tumwachie rais muda wa kutosha, atakuja kutuambia muda sahihi ambao swala hili la katiba mpya tutakuja kujadili. Tumpe muda, tumpe muda. Watanzania wampe muda wa kutosha. Mama atafurahisha nchi, anataka kuweka historia ya kipekee, na hakika mimi imani yangu inanituma kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atakuja kuwa rais wa mfano katika nchi yetu. Nihamie hili nalosemekana la SUKUMA GANG. Kiuhalisia ni kundi ambalo halipo, hakuna kitu kama hicho. Wapinzani wangetamani sana kutuvuruga, na unaona ndio wakiongea kuhusu SUKUMA GANG, unaona hata mikutano yao wanataka kufanyia Mwanza, wanataka kwenda kanda ya Ziwa ili ionekane ni wao wana huruma, serikali iliyoko inajaribu kuwatenga Wasukuma. CCM tuwe macho, Hawa ndugu ni watu ambao ni waongo, tunawajua. Kama wakili sintathubutu kuliongelea swala ambalo lipo mahakamani kabisa, sintajaribu kufanya hivyo, lakini naona nitoe mfano ambao inawezekana ni sio sahihi sana. SABAYA alivyokamatwa na kutuhumiwa na sasa yuko mahakamani, serikali ya awamu ya sita imesifiwa sana na hawa ambao ni wapinzani wetu wa kisiasa. Oh, mama tofauti sana. Rais anatenda haki sana, mama anaheshimu mfumo wa sheria nchini, mama huyu ni wa mfano. SABAYA yuko mahakamani, sina nia ya kumtetea au kusema mtu yoyote kafanya kosa au hajafanya, na kwenye hili la MBOWE wala simtuhumu. Mimi naiachia mahakama, mahakama itaenda kusema kuthibitisha kweli au sio kweli. Lakini hoja yangu tu inakuja hivi, wakati huyu mwingine amepelekwa mahakamani chini ya serikali hii hii, serikali ilisifiwa na karibu kila mtu, lakini leo akituhumiwa mtu mwingine, serikali hii mbaya sana. Sasa ndugu waandishi wa habari, tufike mahali tuwe waungwana, kwa sababu inawezekana tukafika eneo ambalo mtu yoyote wa upinzani akituhumiwa nchi hii, yeye hafanyi kosa lolote, hawezi kufanya kosa lolote. Lakini akituhumiwa mwana CCM nchi hii, huyo mwana CCM ni mkosaji from the word go. Sioni kama ni sahihi.